Kuna wakati utakuja kushangaa, maana aliahidi kuja, anakuja. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na lengo ni kutayarisha moyo wako ili uwe na nafasi ya kukutana na Kristo siku atakapokuja, uwe na nafasi ya kukutana naye. Haleluya! Yesu Kristo akawapatia mfano, akasema ufalme wa mbinguni, vile tunapotarajia ufalme wa mbinguni, yale yatakayofanyika kwa ufalme wa mbinguni vimefananishwa na mfalme aliandaa karamu kwa ajili ya mwanawe. Haleluya! Na hii karamu ni ya harusi. Aliandaa karamu, akapeleka ujumbe wa mwaliko ya kuwa ndugu zangu, nina karamu kwa ajili ya mwanangu. Kwa hivyo watu wakaalikwa, na siku ya harusi ikafika. Kama vile ambavyo unaweza kutangaza nitaolewa mwaka ujao tarehe 4 mwezi wa 4, na hiyo tarehe hata ingawa mwaka ujao ni mbali, lakini tarehe itafanya nini? Yesu Kristo atafika. Yule tusiyemdhania atakuja tena kabla sisi hatuna habari, Kristo ameingia. Haleluya! Huyu naye akatangaza harusi na siku ikawadia. Lakini ilipowadia siku, yule baba akiangalia hivi, harusi haina watu. Akasema itakuwaje? Akatuma watu waende kwa wale walioalikwa. Walipopata wale walioalikwa, wakasema sisi tuna shughuli zetu, hatutakuja harusini. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na baadhi yao wakawashika wale watumwa na wakawaua. Mfalme naye akatuma majeshi wakaenda kuwaua hao waliodili na wale wajumbe. Na baada ya hapo akasema harusini lazima ijae watu. Akawatuma watumwa wake waende njia panda, waokote watu wabaya na watu wema waje harusini, harusi ijae watu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wakaenda wakakusanya wabaya na wema, wakawaleta harusini. Harusi ikajaa watu. Haleluya! Alikwe Yesu. Una manya tono yetanoni ila taarifa ajira tana shughuli mwahindi harusi. Alikwe Yesu. Safari yakwe ya kwenda Malindi huipangira. Hoshona majoho hayo chenda vira chenda saluni, lakini i yakala gafula yule na mundani yuna bwiro na miwakwe hinde harusini. Haleluya. Haleluya. Bachigwiro bachikusanywa harusi chodzala. Unamanya atu achikala mwenga kaunji watu unaweza kusikira hela kwa mahana fuma kavanena, lakini kurokwenda kwao kare. Haleluya. Yule mfalme akaingia, nilosema akaanza kukagua wale watu waliokotwa na kuingia harusini. Nilosema akaenda akaona mmoja ambaye hakuwa na vazi rasmi la harusi. Kumbe hata ile ghafula nayo ilikuwa ni uwe na vazi la harusi. Haleluya. Kumbe hata ile ghafula, ukikutwa ghafula ni uwe uko chonjo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja akawa naenda mazishi kule sehemu za Ukambani, na katangaziwa hiyo gari itakuja mapema, itakuja mapema, kwa hivyo jiandaeni kabisa, gari ikija tu tunaenda. Nikangojea gari saa 3 ikaisha. Nimevaa viatu vyangu nivivue hivi nikalale, ikija ndio nianze kuvaa ama nifanyeje? Haleluya.
Nelala na marahu ga kwangu we chitandani. Netigolo mana senzi nirichwe ni gari. Haleluya. Haleluya. Chui shiti na virahu vya kwangu. Maana ni chonjo chonjo. Haleluya. Ah! Mara titi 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 titi. Rafunguluka. Wacha nino ni kavala. Ah, vita zikala. Ni chonjo. Haleluya. Watu wa Mungu tuwe chonjo, maana nafasi iliyotolewa ni ya neema. Walialikwa hawakwenda, ndio mimi na wewe tukapatikana. Haleluya. Kwa hivyo uwe chonjo wakati akija bwana harusi akifika, tuwe chonjo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yuna ye bati tsolwa tsolwa kubeba nukale wadzitayarisha achenjira vivyo na magwandake yula kuko mundani urimira kwekwe kare ahinde ndefu yitsani kamwenye hinde nafika kumbe harusi lazima ukale na vazi la harusi. Chanza kutafuta, oh, very good, very good, lakini hupembe hupembe, si kwamba kwa sababu upembe, ni mfano hupembe kachamata kazi zikunza yawa jirani achitulia, eh? Rafiki akamwita vizuri sana, rafiki, umeingiaje hapa bila vazi la harusi? Haleluya. Neno sema akatekewa. Unajua ukipatikana unatekewa, yaani kuna kaswale kidogo kanakuja kanakupiga kidogo, unachanganyikiwa kidogo. Sasa huyu naye akatekewa, ameingia harusini bila vazi rasmi la harusi. Unajua vazi ni nini? Vazi ni utakatifu. Kusikia kila mahali utakapoenda unaenda na vazi lako la utakatifu. Haleluya. Aliko Yesu. Uchenda kunini mame, unaenda na vazi la utakatifu. Uchenjira garini, unenjira garini na vazi la kukala umokofu. Uchenda kazini kwako, ho kazini tunamanyikana hana mokofu haha. Haleluya. Kwanoni nilala na marahuka kwangu nisije nikachelewa. Haleluya. Na siku mwenga pole, lakini mifano naiongoza. Siku moja nilijicheka peke yangu, maana nina masoksi mengine ambayo yamefanana fanana